Wapagazi na waongoza watalii zaidi ya 400 wamepanda mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kupata mafunzo ya namna ya kuhudumia watalii pamoja na kusafisha njia zote 6 za kupanda mlima Kilimanjaro ili kuboresha huduma kwa wageni wa utalii baada ya ugonjwa wa corona kupungua nchini. Akizindua safari hiyo ya kupanda mlima Kilimanjaro kwa siku 6, mkuu wa wilaya ya Moshi Alhaji Mwangi Rajabu Kundya amesema mafunzo hayo ambayo yatafanyika katika mlima Kilimanjaro yatalenga kuwafundisha watoa huduma za utalii namna ya kutoa huduma kwa watalii katika kipindi hiki cha ugonjwa wa corona pamoja na namna ya kutunza mazingira katika mlima Kilimanjaro.
Lengo la kuboresha utoaji wa huduma kwa watalii na hivyo kuboresha utalii katika mlima wetu na nchi yetu kwa ujumla. Ndugu Kamishna Mwandamizi wa Uhifadhi Kanda ya Kaskazini, sote tunatambua kuwa nchi yetu ya Tanzania na dunia kwa ujumla imekumbwa na janga la ugonjwa wa corona ujulikanao kama COVID-19. Janga la ugonjwa huu limeleta madhara makubwa duniani ikiwemo vifo vya watu wengi na kuharibu kabisa mfumo wa uchumi na biashara duniani ikiwemo biashara ya utalii. Sekta ya uhifadhi wa maliasili na utalii ni sekta muhimu sana katika kuletea taifa letu fedha za kigeni na kuinua uchumi wa taifa letu. Kuingia kwa ugonjwa wa COVID-19 tangu mwezi Machi mwaka huu kumeathiri kwa kiasi kikubwa sekta ya utalii katika nchi yetu. Athari hizi zimeonekana katika taasisi zote za uhifadhi zilizoko katika Wizara ya Maliasili na Utalii ikiwemo TANAPA. Kwa kukosa watalii na mapato kutokana na nchi nyingi duniani kuzuia watu wake kusafiri kama njia ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Madhara ya ugonjwa huu pia yamezikumba kampuni za utalii ambazo zimekuwa zikifanya biashara ya utalii, na kuathirika kwa kampuni hizi pia kumepelekea kampuni hizi kupunguza watumishi wake wakiwemo wapagazi, waongoza watalii, wapishi na watumishi wengine waliokuwa wameajiriwa kutoa huduma mbalimbali kwa watalii. Ndugu Kamishna Mwandamizi wa Uhifadhi Kanda ya Kaskazini, mafunzo haya ya wapagazi, waongoza watalii na wapishi ambayo nayazindua leo yanalenga kuwafundisha watoa huduma kwa utalii masuala mbalimbali muhimu yakiwa ni pamoja na kutunza mazingira ya mlima, Leave No Trace, namna ya kutoa huduma kwa watalii katika kipindi hiki cha COVID-19 kwa kutumia miongozo Standard Operating Procedures iliyotolewa na serikali na zile mahususi za hifadhi, kutangaza utalii wa mlima Kilimanjaro na kampuni kujitangaza kwa kujulisha dunia kwamba Tanzania na vivutio vyake ikiwemo mlima Kilimanjaro ni mahali salama. Pia kufanya usafi wa mlima wote ili kuwezesha kuwavutia watalii kuja kupanda na kufurahia mandhari nzuri ya mlima huu mrefu kuliko yote barani Afrika, the roof of Africa. Ndugu Kamishna Mwandamizi wa Uhifadhi Kanda ya Kaskazini, ni dhahiri kwamba mafunzo haya ni muhimu sana katika kipindi hiki ambapo nchi yetu ya Tanzania imetoka na kuwa huru kutoka katika janga la COVID-19. Tumetoka katika janga hili baada ya serikali yetu inaongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuchukua hatua stahiki za kukabiliana na janga hili na hatimaye kutoweka katika nchi yetu. Sasa wajibu tulionao ni kuwafundisha watoa huduma wetu kuwa tayari kuwapokea na kutangaza vivutio vyetu kwa njia mbalimbali, kuzijulisha nchi mbalimbali duniani kuwa Tanzania ni salama na watalii wote wanakaribishwa kuja kupanda mlima Kilimanjaro na kutembelea vivutio vingine vyote katika nchi yetu. Hivyo nawapongeza sana TANAPA na KINAPA na makampuni ya utalii ya mlima Kilimanjaro Kwa kuandaa programu hii muhimu sana ambayo itasaidia sana kuongeza idadi ya watalii na mapato ya serikali. Ndugu Kamishna, pamoja na kwamba janga la COVID-19 limepungua kwa kiasi kikubwa katika nchi yetu, naomba nitoe rai kwa watoa huduma wote katika sekta ya utalii na wananchi kwa ujumla kuendelea kuchukua tahadhari ya ugonjwa huu. Kama tunavyofahamu kwamba nchi nyingi duniani zikiwemo Marekani, Ulaya na Asia, ambako watalii wetu wengi wanatoka, bado janga la corona ni tishio na linaendelea. Hivyo upo uwezekano wa corona kutokea wakati wowote. Ni matumaini yangu kuwa mafunzo haya yatawawezesha watoa huduma wetu kuwa na ujuzi na weledi wa kuwahudumia watalii wetu vizuri, lakini pia wakizuia maambukizi ya ugonjwa huu kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine. Ndugu Kamishna Mwandamizi wa Uhifadhi Kanda ya Kaskazini, wakati tunaendelea na mikakati ya kuboresha utoaji huduma kwa watalii na kurejesha utalii katika kipindi hiki cha ugonjwa wa COVID-19, naomba niwakumbushe kwamba mwaka huu 2020 ni mwaka wa uchaguzi mkuu katika nchi yetu. Kila Mtanzania ana wajibu wa kutumia haki yake ya kikatiba kushiriki katika uchaguzi na kuchagua viongozi watakaoongoza nchi yetu katika nafasi mbalimbali, yaani urais, ubunge na udiwani. Hivyo niwasihi kushiriki kikamilifu katika kampeni ili kusikiliza sera za wagombea na hatimaye kushiriki katika zoezi la kupiga kura hapo tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Tusikilize, tujipe fursa ya kupima kwa haki, kujua ni mgumu gani anayeweza kuendelea kuongoza nchi yetu. Ndugu Kamishna, natambua umuhimu wa vyombo vya habari katika kuhabarisha umma kwa kufikisha ujumbe sahihi kwa jamii ya Watanzania na dunia kwa ujumla. Naomba niwasihi kuandika habari kwa mujibu wa taaluma zetu ambazo zitasaidia kutangaza utalii wa mlima Kilimanjaro na vivutio vingine nchini, ili watalii waweze kujua kuwa Tanzania ni salama, kwani gonjwa la corona COVID-19 limepungua na linaelekea kuwa historia, na tumejiandaa vizuri zaidi na tuko tayari kuwapokea na kuwahudumia. Aidha, katika kipindi hiki cha uchaguzi, mtoe habari kwa wananchi zitakazosaidia kuendelea kuwepo kwa amani na utulivu katika nchi yetu. Baada ya kusema mambo hayo, naomba nitamke kuwa mafunzo haya yamezinduliwa rasmi na sasa niko tayari kwenda kuzindua safari ya kupanda mlima.
Wakati unaenda kufungua mafunzo haya, naomba tutambue kwamba mafunzo haya, hawa walioko mbele yako ni wawakilishi. Wapo wengine ambao wako katika njia zote sita ambazo zinaelekea mlimani. Kwa hiyo mafunzo haya yamelenga kuwawezesha wenzetu ambao wanafanya shughuli hizi katika njia zote sita. Kwa maana hiyo, hawa ni wawakilishi. Lakini mafunzo haya ni mwendelezo wa mafunzo ambayo tunafanya kila mwaka. Kwa hiyo kwa mwaka huu, baada ya ugonjwa huu wa corona ambao umesababishwa na kirusi cha COVID-19, tukaona basi ni vizuri tuingie katika namna nyingine ya kuendesha mafunzo. Mafunzo haya yamelenga katika kutujenga kama wenzangu ambavyo wametangulia kusema, na tunalenga kwa kuziangalia zile SOP ambazo zimeandaliwa na serikali na baadaye shirika likaweza kuandaa kuwezesha wageni wetu watakapoweza kuja basi waweze kuvinjari vizuri katika hifadhi yetu hii ya Kilimanjaro pasipokuwa na kuendeleza maambukizi mengine ya corona. Kwa hiyo kwa msingi tunaamini mafunzo haya yatakuwa ni mazuri kwetu sisi ambao tutakuwa na wageni, lakini pamoja na Wenyeji ambao tunakuwa tunabaki huku kwetu chini. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyosema, hadhara ni yako.
Kwa hivyo tuliamua kuwaelimisha Wagumu, kwa sababu na mimi vile vile ni gaidi wa mlima na ni gaidi wa safari. Nimeona anayotendeka mlimani, nimeona anayotendeka safari. Tukasema tusiwe wa binafsi, tupende nchi yetu, tutangaze utalii, tupate hela za kigeni na tuwe na maendeleo. Wagumu oye! Oye! Wahifadhi oye! Kwa hivyo tulizingatia vitu vitano wakati tunayafanya haya. Tulianza kufundisha elimu ya uhifadhi wa mazingira kuanzia mwezi wa 11, na tumeomba na tukasema kwamba wale ambao tumewafundisha watakuwa ni walimu wa Wagumu wenzao ili kurahisisha zoezi. Watu wameanza kupanda mlimani kuanzia jana, lakini leo tunafanya uzinduzi kamili. Kwa hiyo tulizingatia tukasema kwamba Wagumu, wapishi na magaidi waende mlimani ili wajifunze kanuni za wahifadhi wa mazingira. Na hizo kanuni ziko 7, na tumewapa handout waende wazijadili na wafanye kivitendo. La pili, tuliona ni vizuri kwa sababu tumeingiliwa au tuliingiliwa na huyu shetani anaitwa corona. Tukasema tuwaambie ulimwengu kwamba sisi watu wa mlima Kilimanjaro tuko tayari kuendelea na utalii kama kawaida. Kwa hivyo itakuwa ni nafasi ya Wagumu, magaidi na wapishi kufanya mazoezi kwa ajili ya SOPs ili wageni wajue tuko tayari. Lakini la tatu, tulijua kwamba Wagumu wanategemea ajira ya mlima. Kwa hivyo kwa muda huu ambao wamekaa mjini kwa miezi 3 na zaidi, familia zao zinateseka. Tukaomba makampuni ambayo ni partners wapeleke mlimani. Kwa siku hizi wanafanya usafi kwa kujitolea.